Kuna ile sauti ya ule mama alikuwa analia anasemaje? Mamba ilikula mzee wake. Sitaki kurudia hiyo sauti sababu siipendi, maana ni ya huruma sana. Sasa kuna nyinyi mlie na akili imejaa vizuri. Imagine munaiga hiyo sauti ya mtu amekufiwa. Alafu wachana na nyinyi, nyinyi ni makomedian tumewacha. Kuna mama kama 13, mama unambeba mtoto wako unamwambia kuja. Simama hapa. Sikia vile huyo mama anasema. Sikia. Sikia. Umesikia vizuri? Haya, nataka ufanye vile amesema. Nilisikia huu, nikasikia hiyo ndio sauti na mtoto wako anarudia. Na huyo ni mama analia, amekufiwa na mzee wake, mzee wake ameliwa na mamba. Wewe unaambia mtoto wako haige. Nataka nikuulize swali, wewe mama mwenye ulichukua simu yako, ukaita mtoto wako, ukamwambia kuja ufanye hii challenge. Nataka nikuulize swali. Mumeenda na huyu mtoto wako matanga. Ameona mtu analia pale fani. Halafu akuja kwambie mam, nimejua vile ule amelia. Unaona tukifika kwa nyumba unipee simu, nitalia vile amelia. Utaambia mtoto nini? Utaambia mtoto nini nakuuliza? Next. Huyu mtoto wako kuna siku ataonea mtu huruma kwa hizi vitu tunamfunza. Kuna siku ataonea mtu huruma. Chua ni nini mnafunza watu hata kama mnataka watoto wa trend. Chua ni nini unafunza mtoto? Chua ni nini unafunza mtoto? Huyo mtoto wako mtaenda na yeye kwa matanga siku moja na atakuaibisha. Atakuaibisha na kuambia, atakuita kwa umati wa watu ukwambie mama, ule nimeona vile analia. Tukifika kwa nyumba nipe simu nilie tuweke TikTok. Alafu anaambia wale wenzake, unajua mimi nimeona vile yule alikuwa analia, tukienda kwa nyumba nitalia hivyo, alafu tutaweka TikTok na mama. Sisi tulikuja hapa kuangalia vile wanalia, alafu tukienda kwa nyumba utamwambia nini? Utampigia makofi. Na kuuliza mpigia makofi. Chua ni nini unafunza mtoto? Chua ni nini unafunza mtoto? Sisi watu unaambia mtoto aige. Tunawaelekeza watoto wetu na njia gani kama hatutaki kuonyesha hii ni serious issue, hii ni serious matter, this is not a serious matter. Atikucha uige. Simama hapa, sikiza vile anafanya. Uko sawa? Mama uko sawa? Mtoto anatoka chini. Huyo mtoto hata mwenzake anaweza pigwa hapa tu akiumia, yeye anaendelea tu kumwangalia aende kufanya baadaye. Kindly.